Sababu ya mimi kukusifu tu, wewe ndiwe sababu ya.
Ndugu watazamaji, napenda kuwakaribisha sana katika show yetu fantastic sana, amazing location mahali hapa jiji la Dar es Salaam, sehemu moja maarufu sana inaitwa Mbagala bwana. Siku ya leo presenter wako wa ukweli, Sir George au George Ndoje, nimependa kuletea amazing interview na mgeni wetu mkubwa sana maarufu sana, na anakuletea kitu kikubwa sana siku ya leo ambayo ninaona ni share na wewe, mtu wa kutoka Kenya, South Africa, Ghana, Burundi, Rwanda, Malawi, katika ulipo katika viungo mbalimbali kama vile vya jiji la Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Eldoret, Kitale na jiji la Dar es Salaam kama Dodoma, Mombasa, kama vile Mwanza, Rock City, Dodoma hapo na sehemu nyingine kama maeneo moja Mtwara, Morogoro, Tanga. Siku ya leo tunakuletea kitu kizuri sana kutambulisha yani bidhaa nzuri katika kampuni moja ambayo inaitwa Nyama Risasi Effect. Ndio imetuwezesha kutuletea kipindi kizuri cha interview ya leo nzuri sana. Kampuni hii mimi naikubali sana na ndio maana nimekubali kutoka huko mpaka kuja kuleta kipindi hiki hapa. Si watu wengine, ni watu ambao wanajikubali sana, yani ni nyama choma au Nyama Risasi Effect. So mgeni wetu aliyopo mbele yetu ni mkurugenzi mkubwa sana wa kampuni hii, anaitwa Mr. Dani. Sitaki kuongea sana, mimi nitahitaji kumhoji kwamba siku ya leo ametuletea kitu gani. So karibu muone mgeni wetu, nafikiri mwenyewe utamfurahia na majibu ambayo ya kiu yako, ambayo mwanamuziki, msanii, mwana michezo, mwana mitindo, mtu wa matangazo, nafikiri kilio chako kitajibiwa na mkurugenzi wetu wa siku ya leo. Karibuni sana. Mr. Dani,
Ndio baba mkubwa.
nimekufahamu kwa muda mrefu sana na uzoefu wako wa kazi nimeiona kwa muda mrefu sana, na siku ya leo kiukweli nikasema haiwezekani mpaka nije kukufanyia interview nikuhoji bwana, hivi vitu bwana unavifanya bwana kwa aina gani Na sasa kabla sijaanza mambo mengi, labda ujitambulishe, jina lako ni nani, kwa upana zaidi wazifa wako ni upi, na unafanya kazi na kampuni gani? So karibu sana bwana.
Kwa majina naitwa Daniel Elia Samson. Mimi nafanya kazi Nyama Risasi Effect, nipo katika kitengo cha mkurugenzi wa Nyama Risasi Effect. Nyama Risasi Effect inapatikana Mbagala kama alivyoeleza ndugu presenter hapa. Sisi tuna vifaa vya kisasa kabisa. Ni aina ya kamera tunayoitumia inaitwa Alpha 7 Sony Alpha 7 S2. Ni kamera ya kisasa ambayo inapiga picha zote, inapiga mifumo yote inayoendana na wakati wa kipindi cha miaka sasa. Kamera yetu inatumia mifumo mitatu mikuu. Tunatumia mfumo wa 4K ambao ukiangalia katika industry ya Tanzania hapa wanaweza kaa kampuni tatu kubwa ambazo zina mfumo.
Kama hivi
Kampuni ya WCB ya Diamond inatumia mfumo huu wa 4K, Wasafi wale.
wana Wasafi wale. Bwana hatari wewe.
Kampuni nyingine inayotumia mfumo wa 4K ni kampuni ya Wanene Entertainment, wale wanatumia mfumo wa 4K.
Okay.
Katika uchunguzi wangu nimepata kujua kampuni nyingine ambayo nayo inakuja speed inaitwa Kwetu Studio, na wao wanatumia mfumo huo huo wa 4K.
Kwetu story. Okay.
Na sisi kampuni yetu inatumia mfumo huo, ni wa kisasa zaidi.
Sasa zaidi.
Lakini vifaa vyetu vinashughulika na video production. Tuna vikundi vya sanaa kama Nyama Risasi, Tunamiliki wasanii wa movie pamoja na wasanii wa mziki.
Du. Sana
Lakini pia Nyama Risasi kama Nyama Risasi tunakuja na kitu kipya.
Okay.
Kuna movie ambayo tunategemea kuja nayo Nyama Risasi kama Nyama Risasi, tukishirikiana na wasanii kutoka Kenya. Inaitwa
Love.
True Never Die, True Love Never Die. Ni story moja ya series ambayo tunajua Watanzania mtaipokea kwa mapokezi makubwa na mtaipenda sana.
Sawa. Sawa. Sasa sikiliza bwana meneja. Unajua meneja bwana, unajua watu wanakutizama watu mbalimbali, Kama vile Leso sasa hivi kuna watu hapo wanakutizama sasa hivi live kutoka Burundi, South Africa, Accra huko, Nairobi, Kitale, Eldoret, Mombasa hapo, Na katika nchi zote hizo kuna wasanii. Umeona wa gospel, kuna wasanii wa secular na Umesema hii kampuni iko na chombo kizuri cha kamera ya Sony Alpha 7S2. Kama vinaiona hapo inapopita kwenye screen hapo, wafikiri watazamaji unaiona vizuri hiyo Sony. Unaona kitu fantastic, unaiona kabisa hii kitu watu hii. Je, kwa wewe mtazamo wako unawaambia kitu gani wasanii waliopo sehemu mbalimbali za nchi na hata katika mikoa mbalimbali hapa ya Tanzania? Je, watumie vipi fursa na wakitaka kupata hii huduma ya hii kamera wanapataje pataje ili waweze kupata?
Nakushukuru sana ndugu presenter, nakushukuru sana kwa maswali yako. Mimi nawakaribisha wasanii wa sehemu mbalimbali, wote mnakaribishwa Nyama Risasi. Nyama Risasi hatudili tu na kushuti filamu, pia tunakodisha vifaa vyetu ambavyo vya kisasa na bei zetu ziko cheap obvious.
Okay. Okay.
Tunatumia kwa siku moja ni 250,000, lakini kwa msimu huu wa 88 tunaweza tukatumia kwa 200,000.
Kaki.
Kwa hiyo tunawakaribisha wasanii wakubwa, masuperstar mliokopo Tanzania, mliokopo Burundi. Tunawakaribisha wasanii wa gospel. Tunahitaji kufanya kazi na nyinyi, tunawapenda ili kazi zenu tuzishuti katika mfumo wa kimataifa ili ziende kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibuni sana.
Sawa, sasa Nyama Risasi. Meneja Nyama Risasi, bosi mtoto, naona kitambi unaanza kutoka. Je, kifaa hiki kilivyokuja ulikitoa wapi bwana? Maana hujatuambia kimetoka wapi, na je, kilivyokuja bwana, madirekta wangapi wamekuja kukudhihirisha kwamba hiki kifaa ni bora, na katika Tanzania wewe nayo ni mtu wa tatu katika kampuni ambalo uko nalo. Je, hebu unaweza kutuambia siri ya hiki kifaa?
Nashukuru sana ndugu presenter. Kwanza kifaa kabla sijaamua kukichukua nchi za watu, nilifanya research ya mfumo gani tunaoenda na ni watu gani wa vifaa vya aina ambavyo mimi ninavyo.
Sawa sawa.
Nilipogundua kwamba katika Tanzania hii hatufiki 20, na mimi nikaamua kukiagiza Marekani.
Du?
Jimbo moja inaitwa Florida kule Marekani.
Tayari.
Na kampuni niliyoamua kuagiza kampuni moja ya Jumbo, niliagiza kifaa hichi cha kisasa mpaka kufika hapa. Kimekula milioni za hela ambazo hata kuzitaja nafikiri wenyewe mashabiki wanajua wakigoogle kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa sawa. Na mpaka je, kuna madirekta ambao walishakuja wakubwa wakubwa Tanzania ambao wakakupa ushauri hata ulikazungumza nao namna kuwahoji, namna kifaa ukubwa ubora wa kifaa chako? Je, kuna madirekta ambao walishakuja pia?
Walikuja madirekta wengi kama hawa nini kina Desto walifika, wakina Askana, wakina Lufunyo BM walifika wakanitia moyo, wakasema mzee, hii mashine ulionayo ni kubwa na unaweza kufanya kazi yoyote ya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Yes. Kubwa. Popote.
Na ndio maana napata nguvu na uhuru wa kuambia watazamaji na mnaonisikiliza kama mkurugenzi wa Nyama Risasi, karibuni tufanye kazi. Tunachukua huu msemo wa Rais John Pombe Magufuli, hapa ni kazi tu.
Hapa ni
Asiyefanya kazi nafikiri atapata tabu sana.
basi watapata saba.
Tabu sana.
Bwana, mimi sio mtu mwingine bwana. Mimi bwana ni Mr. George, au unaweza kuniita Shiva, au unaweza kuniita Sir George, presenter ukweli sana. Leo nakuletea amazing fantastic yani interview nikiwa na bosi mtoto hapa. So ni siku ya leo mimi nimemaliza mambo yangu. Show ya kibabe sana. Kwa ujio huu wa Nyama Risasi mtapata tabu sana. Kifaa hiko unachokiona mwenyewe. Yani usipate sijui ukahangaika wapi bwana, sijui video yangu mbovu mbovu, nyoa wasanii mnaokuja kuja. Bwana, kichupa kinataka quality. So unaenda una manga manga huko, huna kichupa cha quality hapo unataka kutoka, unaanza kusema oh, wananifinyilia. Njoo hapa Nyama Risasi Effect upigwe kichupa cha ukweli, kamera ya ukweli, fresh. Na kama unataka kukodishwa, kifaa kinakodishwa bwana. Au sio bwana? Mimi nimemaliza bwana, washikaji zangu nini nawakaribisha tena kwenye interview nyingine tena ya wasanii mbalimbali. Lakini bwana Nyama Risasi, nilisahau bwana kitu kingine. Nasikia kuna fununu bwana, coming soon kuna bonge la albamu ya mdada mmoja wa mmemwandaa anataka kumchomoa bwana. Hebu kuna ukweli gani au fununu tu chini ya carpet nasikia sikia?
Nashukuru ndugu presenter. Tumetengeneza album ya dada mmoja wa Injili ambayo itakuwa hot sana kwa kipindi cha season za sasa za 88. Albamu hii ni ya dada mmoja wa Injili inaitwa Upendo Chama.
Da.
Na albamu yake inakwenda kwa Chama Upendo.
Chama Upendo.
Albamu hii ipo hot, imetengenezwa na Nyama Risasi Effect.
Okay.
Na tumejitahidi kufanya kazi hii, tunahitaji kuwaona mashabiki na mavyuzi na nyinyi muongelee juu ya albamu hii ili mpate fursa na nyinyi hamasa ya kukaribia Nyama Risasi Effect tuweze kufanya kitu fulani, something better.
Okay. Okay. Sasa sawa basi. Mimi nashukuru. Unaweza kaongea neno lako la mwisho labda kuwasalimia, la kuwaaga nini, ni kuambia neno la mwisho tu kama una neno la mwisho.
Nawashukuru watazamaji wote mnaoniangalia Afrika Mashariki na Kati.
Nachoweza kusema nawapenda sana na napenda watu kama mimi wanaopenda kutimiza ndoto zao. Mimi nitimize ndoto yako na wewe utimize ndoto yangu. Ninawakaribisha sana Nyama Risasi Effect, karibuni sana muda wote.
Sawa bwana, ndugu, usimalize maneno mengi sana. Usimalize maneno, hifadhi. Maana watu wataka vitendo. Mimi bwana sina mengi. Kipindi changu bwana na kimeelekea ukingoni na namaliza. So nachoweza tu kuwakaribisha wapenzi watazamaji na mashabiki wa mziki na wa filamu, karibieni kuifuatilia kampuni ya Nyama Risasi katika ujio huu mpya. Ina kazi mbalimbali na project mbalimbali kama hivyo umesikia, kuna bonge la movie inaitwa True Love Never Die inakuja mbele yako very soon, itaanza kushutiwa na mzigo utaanza kushuka, ni wa series. Kwa hiyo unaweza shangaa si ukafuatilia DSTV ulioko wewe nchi za mbalimbali kama South Africa, Ghana, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, Congo, DRC, Mozambiki. Utaishuhudia kupitia kwenye makampuni yako murwa kabisa kama DSTV au Azam. So karibia sana, na kuna wasanii mbalimbali wenye vipaji ambao Nyama Risasi imeamua kuletea wewe, kukuvumbulia vipaji vyako. Asante sana na Mungu awabariki sana. Asanteni.